Wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu wanafunzi wale wa zamani, lakini pia na wale wanafunzi wapya ambao wameingia kujiunga katika chuo hichi cha Mahad, tunawakaribisha sana wale wapya, lakini pia kutoa nasaha ambazo zilishatangulia kwa umuhimu wa jambo ambalo limewaleta nyie ambao mmekuja mwaka huu, lakini pia na wale ambao wanaendelea. Nasaha zimetangulia sana kupitia mashekhe wetu waliotangulia, na ni nasaha qayima ambazo zinamfanya ihsasi ya yule mwenye kutafuta ilmu akahisi kwamba kuna kitu natakiwa nifanye. Na mihadhara iliyotangulia ililenga kwenye neno la kuifanya hii taaluma, elimu ya kujifunza ina nidhamu taalimia, yani nidhamu ya kujifunza. Maana ya nidhamu ni malengo au ni hatua mbalimbali ambazo unazifanya mwanadamu ili uweze kufikia katika elimu. Ni lazima upite kwenye nidhamu na taratibu na hali ambazo zinakufanya wewe ufike kwenye taaluma vizuri, kama tuliosikia kwa wale wema waliotangulia, walipita kwenye nidhamu ya taaluma na ndiyo maana wamepata elimu. Kwa hiyo ni lazima uhisi wewe mpya na yule ambaye aliyokuwepo hapa Mahadi kwamba elimu haiji tu, bali ni nidhamu ambayo unatakiwa uishi nayo kitaaluma, kufuatilia taratibu ambazo zinaendana na kupata elimu. Sina haja ya kutaja taratibu hizo ambazo zimeshatangulia na nyingine ambazo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala mtazijua katika usomaji, na hizo zitajengeka kwenye maswali matatu ambayo utajiuliza wewe mwanafunzi. Swali la kwanza, limadha ataallamu, kwa nini ninajifunza? Nimekuwa na fursa tungeweza kutaja swali hili linalea mambo gani, ni mambo gani ambayo atatakiwa kwa kulijibu swali hili aelewe mwanafunzi ambaye anatakiwa kujifunza. Limadha ataallamu, kwa nini najifunza? Malengo yako ni nini? Na utakuta malengo makubwa ni kusoma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hii kusoma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unatakiwa uweke taratibu gani na uwe na tabia gani na uwe na njia gani ambazo zitakufikisha katika kusoma. Lakini swali la pili ambalo ni waache nalo jingine, madha ataallam, kitu gani nakisoma? Kitu gani nakisoma? Kuna mambo mengi ambayo yanafuatilia, kwa maana unasoma yale ambayo yaliyothibiti katika dini ya Allah tabaraka wa taala min alkitabi wa sunna, na wala usije ukawa unasoma tu ili mradi kusoma, matokeo yake ukaingia kwamba ni mtu ambaye ulikuja utafute dini sahihi, akida sahiha, lakini ukaingia kwenye mfuko wa wazushi na wengineo. Kwa hiyo ujue kitu gani nakisoma ni jambo muhimu sana, ndugu zangu wanafunzi, na hili linamfanya mwanafunzi aweze kujithamini yeye na kujiona kwamba yeye ni mtu wa aina gani, na atafika daraja hilo pale atakapojitambua kwamba yeye ni mtu wa aina gani, ni mwanafunzi ambaye ana upeo gani. Hili lilitokea kwa mtu kutokujua anachokisoma na alivyo mustawa wake.
Kuna watu wengine wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wana tabia, wanapenda waonekane na magombo tunasema, na vitabu. Mara kashika kitabu hichi, mara kashika kitabu kile, mara kashika jingine. Matokeo yake hajui ni kitu gani anasoma yeye na ni kitu gani ambacho kinaendana na ufahamu wa akili yake. Matokeo yake anaingia wala hawezi kufanya umuhimu wa yale masomo ambayo yamewekwa manhaji ambayo imewekwa na mahadi, akaifanya anaijua vizuri, anaifuatilia vizuri. Matokeo yake anakumbana na haya magombo, vitabu vingine mbalimbali vilivyo vya juu juu ya musawa wake. Matokeo yake yanakuwa msingi hana, kwa sababu angejua hivi vitabu kutokana na msingi ambao ataujenga kuanzia chini atakapokuwa atajitambua. Nitoe mfano, hili lilitokea katika Jamia Islamia. Kuna wenzetu ambao walikuja wanafunzi, na mwanafunzi huyu alisoma elimu ya mazingira aliyozungumza shekhe hapa, kwa maana elimu ya dini hakusoma, amesoma tu kidogo, lakini ana mashakili nyingi katika lugha. Akaingizwa mahadi taalimi lugha al-arabia lighairi natiqina biha, lakini alipoingia akawa tumuhi yake yeye ni kusoma vitabu vile ambavyo viko juu ya musawa wake. Alipuuzia vitabu ambavyo vimewekwa, yani manhaji ambayo imewekwa ya pale mahadi. Tunaelewana? Manhaji ya pale mahadi ikawa shughuliki, ambayo inamfundisha fiil, inamfundisha fa'il, inamfundisha mubtada, inamfundisha kumpa mahara ya lugha, na yeye mahara hizo alikuwa hana, lakini alikuwa akijilazimisha kuchukua vitabu Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, anaenda kusoma wapi? Haram. Akienda paka utamuonea huruma, yani ana vitabu ambavyo amebeba, begi lake limejaa, anaenda haram kila wakati. Na ilifika paka kipindi akafeli. Akafeli. Mimi nilikuwa rais wa wanafunzi pale, nikamwambia achana na haya masomo ya haram, nenda haram, sikukatazi na ni wajibu kwenda, kwa maana mwenyewe unavyojua unavyokwenda fanya kule haram, nenda, lakini ukifika jiweke kwenye zawia usome haya masomo ambayo yanakuweka katika msimamo, uweze kujijenga mwanzoni, alafu utaona hayo masomo ya haramu yatakuwa ni mepesi kabisa. Kwa sababu kumwambia hivyo ni kwamba masomo haya ya shule haya ya maadi ni kwamba yatakujenga wewe na ndio ambayo yanakufanya wewe uwepo hapa Madina. Lakini ukiwa hauyafanyi vizuri, kwa maana hutoweza kuyapata masomo ya hapa Madina, utoishi Madina, na wala vile vile hautokwenda huko haram. Akaendelea hivyo hivyo, matokeo yake akafeli tena mwaka wa pili, akarudishwa, kapata hasara. Elimu yake haikujengeka kwa sababu haikuwa na musawa ambao anajua haya ndiyo ambayo atanipeleka katika kujua elimu. Kwa hiyo kujitambua ni kuzuri sana, lakini wanafunzi tuna shida. Tunaweza tukaangalia wanafunzi sisi ni nani ambaye anafanyia kazi mushkila wake wa taalimu. Yaani mtu kaja hajui kuandika au kaja ana udhaifu kwa lugha, kwa nini usifanye ile taalumu dhati, kujifunza kwa dhati yako, kwa maana kutafuta lile ambalo haulijui. Wengi wanafanya, wanaenda tu na kujishughulisha vitabu vikubwa ambavyo vimewapita mustawa wao. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu katika imani. Sasa wewe mwanafunzi mpya uliyekuja, jiangalie wewe una tatizo gani, na bilfiili ufanye taratibu za kutafuta suluhisho la hilo tatizo. Na suluhisho la tatizo ni kutafuta mtu ambaye anajua kitu ambacho unakikosa wewe, kwa sababu utakapokipata vizuri ndiyo ambavyo utaenda vizuri kwenye masomo ya juu na kadhalika, kusoma vitabu vilivyopo.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanafunzi, tujikite kwenye jambo ambalo tumelifata. Na kulifata maana yake kujikita kwenye mambo, kwenye matatizo ambayo tunayo, kwa sababu kusomeshwa, kuna kusomeshwa, walimu wapo watakusomesha, lakini kuna kusomesheka, kuna taalim wa taallum, kujifunza na kufunzika. Sasa huku kufunzika ndiko ambako kunatakiwa utumie juhudi zako, utumie juhudi zako katika kujifahamisha, kwa maana taalumu dhati, ujifundishe mwenyewe pale ambapo utakuwa una matatizo. Hakuna mwalimu ambaye penginepo wanafunzi wengine wanaambiwa pana mwalimu, wewe una matatizo fulani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini ashiki mwanafunzi utakuta anaacha. Lakini mwanafunzi ambaye atakuwa atajitambua yeye mwenyewe ni bora, kwa sababu atajiweka katika sehemu ambayo yeye yupo na kufanya hatua zile ambazo atazichukua, na biidhnillahi taala atakuwa yeye ni mwenye kufanikiwa na kufikia elimu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na kujiangalia wewe kama ulivyo, alafu na kuangalia ni taaluma gani ambayo uende nayo. Walimu watakuwa wanasomesha, lakini lengo la kusomesheka ili utalifanya wewe mwenyewe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na bila kutaharaki katika hilo utajiwekea kauzibe, utajiwekea uzito ambao utakuwa unafenua hivyo vitabu vikubwa, unafenua vitabu vikubwa kusoma, lakini utakuta unapata suuba litaalum, ugumu kabisa wa kusomesheka, kwa sababu utakuwa unajifundisha kitu ambacho kimekuzidi kiufahamu. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa haya machache, na wakati umeisha, na mzee wetu mlezi wetu ameshaingia, kwa hiyo hatuna budi kumkaribisha ili kuweza kuongea na nyie wanafunzi wapya pamoja na wanafunzi mliokuwa mmefika hapa wa zamani. Tumwombe shekhe kwa idhini yake aweze kuongea na nyie insha Allahu taala.